Artwork ya hii hapa album. Tuanzie hapa kwenye hii artwork ya hii album, lakini pia ni wazo gani ambalo unalizungumza ama wazo lilipata vipi mpaka kuweza kutayarisha hii hapa album?
Wazo lilitokea, sijui tuanze kama story, maana ni ndefu kidogo.
Yeah, fresh twenzetu.
Ni wife alinitumia picha ya mtoto WhatsApp, kwa hiyo nilikuwa nipo kwenye harakati za kutengeneza tengeneza cover. So, katika kuwekaweka picha nikaweka picha ya mtoto, cha kuandika pale nikaweka son, nikaanza kuwaza vitu mbalimbali kwenye cover, tena sio hii ambayo imeonekana sasa hivi, ya mwanzo haikuwa. Kwa hiyo nilivyotengeneza cover, kwa bahati nzuri au mbaya, nilikuwa nimeenda studio wiki moja kabla, kuna ngoma ambayo nilikuwa nimerekodi inaitwa Baba, ipo pia. Nilivyorudi studio hapo tayari nina cover, lakini na wimbo ambao sikuzani kama ungehusiana na album, kwa sababu ni wimbo ambao niliuandaa muda mrefu, umeona. Kwa hiyo nilikuwa na check check cover na piga piga story na producer na nini kwamba inabidi tufanye project, nikamtumia ile cover, nikamwambia unaona hii tayari kwamba imeshaandikwa Sun album na nini, na yeye ndo producer wa hiyo project, hapo ndo tuna project moja. Kwa hiyo akasema kama vipi tulie nayo hii mwanangu, tumalize kama vipi, nitume biti zingine tuanze kazi. Kwa hiyo nikasafiri nikaenda mazingira ambayo ni karibu na huyo producer ambao ni Tunduma, akawa ananipichi, mimi niko ghetto, anatumia biti naziandikia, naenda studio kwake napiga hivyo hivyo, anatumia. Kesho yake pia nilitumia kama wiki moja kama na nusu hivi au wiki moja kamili kumaliza, kwa sababu yeye alikuwa akipata muda naenda na rekodi, anatumia beat, mimi nakuwa nazo ghetto naandika hivyo, ndio tukaja tukapata hiyo Sun album.
That's right. Aina noma, hiyo imekaa fresh. So back to the point kwenye upande wa theme umezungumza ni kuhusiana na mtoto. So ni vitu gani ambavyo unazungumza na huyu mtoto huko ndani? Ama theme nzima ya album kwa ujumla niseme hivyo?
Album nzima ndio maudhui ya huyo Sun kuhusiana na kwamba ashiriki kwenye matukio ya kijamii akiwa msanii mkubwa, asivimbe system yake ya kimaisha, kama atasomea hiki anaweza asifanye kazi ya hicho alichosomea, vitu mbalimbali tumeelezea humo, marafiki zake kama labda ni wazazi, alafu wengine wapo tu, labda dini ndio kitu ambacho kitampeleka aidha ni motoni au peponi kulingana na yeye atakavyochagua. Yani kwenye kila title ya ngoma inaonyesha yeye namna gani anaweza kuishi baadaye, kama hiyo mwalimu wako wa mapenzi, yani asije akakuwa akaona kwamba baba huyu na mama ndo watu ambao walikuwa na mapenzi bora, sisi wenyewe tunazinguana vile vile. Kwa hiyo yeye yani pengine sisi tunajifunza kupenda kupitia yeye, kwa hiyo yeye awe na njia zake za kuishi. Kuna hiyo ngoma inaitwa Huko Salama, akijifanya yeye mkorofi sana nini na nini na nini, watamteka watamtupilia mbali. Kwa hiyo atulie, yani vitu kama hivyo, au akitaka kupambana, kwa sababu maisha ni hivyo, kama wale wa Kenya poa, yani ni yeye atakavyoamua. Kwa hiyo mimi sio sehemu ya kumwingilia kwenye maisha yake, wala naweza nisiwe role model wake pia, hata kama ni baba yake, au pia mfano kwa watoto wengine na wazazi wao. Hata wewe pia kama una mtoto wa kiume inamuhusu kwa au mimi pia kwa baba yangu najikumbusha kwamba kumbe ni hivi.
It's a very big thing. Nimeipenda hiyo namna ambavyo imekaa. So time yetu pia nakimbia, itabidi tufanye zoezi moja jepesi sana. So mimi nitachagua track hapa kupitia.